Ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava na wadau wa burudani nchini na Afrika kwa ujumla kuona Diamond Platnumz akiendelea kupasua waves za kimataifa, lakini pia akiendelea kuhojiwa na vituo mbalimbali vikubwa ambavyo tulikuwa tukiviwaza siku moja fike, kama vile tumemwona PMC, lakini pia Fox 5 New York, lakini pia Diamond Platnumz kabla hajapanda kwenye stage ya Summer Jam Hot 97 alifanyiwa mahojiano na TMZ TV na alifunguka vitu vingi sana, ikiwemo namna ambavyo amefanya maandalizi ya show hiyo. So Simba Diamond Platnumz amefanya mahojiano na kituo maarufu cha habari za burudani duniani TMZ TV wakati akiwa nchini Marekani kwa ajili ya tamasha la Summer Jam Hot 97 ambalo limeshafanyika Ijumaa tarehe 20 kuamkia Jumamosi ya tarehe 21. Hii inaonyesha jinsi gani ameufikisha zaidi mbali muziki wa Bongo Flava Afrika Mashariki na Afrika pia. Diamond kwenye interview hii na TMZ ameweka wazi kutumia zaidi ya dola za Kimarekani 250,000 kama shilingi milioni 663 za Kitanzania kwenye show yake aliyoifanya katika tamasha kubwa duniani la Summer Jam. Umeona namna ambavyo jamaa amejiandaa, na hii amethibitisha kile ambacho alikisema Fox 5 New York kwamba amejiandaa kuweka historia kwenye tamasha la Summer Jam Hot 97. So Diamond Platnumz maandalizi yake yalikuwa ni ya kiasi cha fedha hizo, dola za Kimarekani 250,000, tunazungumza shilingi milioni 663 za Kitanzania. Msikilize hapa Diamond Platnumz akihojiwa na TMZ.
How much did you spend preparing for Summer Jam? Because your teeth icy, your neck icy, your wrist icy. You got the Balenci. Wait a minute now. So what's the price tag? How much you think you spent getting ready, including your band, to perform at Summer Jam?
Quite a lot. It may be the whole thing, setting everything.
Yeah.
I don't know. It can't be less than a quarter million. I don't want to lie to you. It can't be less than.
I know that's right.
Whole and everything, it can't be less than a quarter million. I don't want to lie to you. I'm about to get to half a million dollars. I mean it. What you see.
So you about to go up tomorrow.
I about to go crazy. I flip the shit ups and down. Ooh, ooh, ooh. Come on, don't miss it.
Diamond Platnumz kwenye stage ameungana na mastaa kibao kama vile kina Ghana, rapper kama vile Gorilla, Asake, Ayra Starr, Ja Rule. Hao wote ni mastaa ambao wamepanda kwenye stage hii. Diamond anaendelea kuiwakilisha vizuri Tanzania, anapasua anga kimataifa na kutambulisha vizuri kabisa muziki wa Bongo Flava. Wewe una nini cha kuzungumza kuhusiana na maandalizi hayo na show ambayo umeiona Diamond Platnumz ameifanya? Dropisha comment yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.